إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الإخوة، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Mungu ndiyo kufaulu kwa mwanadamu katika dunia yake na akhera yake. Ama khutba takumbushana maudhui inayosema almushkilatu zawjia asbabuha wa ilajuha, matatizo katika maisha yetu ya ndoa, sababu zake na tiba zake. Ila kwa leo tutazungumzia tu hii matatizo ambayo yapo katika maisha yetu ya ndoa, kwa sababu ukiangalia jamii tunaishi nayo leo, kam min zawjin yashku ila Allahi au ila nnasi hayatahu taisa, ni wanaume wangapi ambao wameoa na wamesimama wakilalamika kushtaki matatizo yao wanayokumbana nayo, ima wakisimama mbele ya Allah tabaraka wa taala kumwomba Allah aweze kuona hali wanayoishi nayo ili waweze kuondokewa na matatizo yanayowakabili katika maisha yao. Au wakati mwingine mtu anakaa anaona kwamba nimtafute mtu ambaye labda nikimweleza tatizo langu ninalokabiliana nayo katika maisha yangu ninaishi na mme au na mke, huenda nikapata ufumbuzi wa jambo hili. Tena wakati mwingine baadhi yao wameshakata tamaa katika maisha haya, pamoja na kwamba na hawajui nani wa kuweza kumwambia tatizo lake ili aweze kunasuka katika lile tatizo alilonalo. Lakini pia ni wanawake wangapi ambao wameonja yale machungu ya maisha yao katika ndoa, tena na wamekutana na maisha ambayo yana shida, yana kero, kiasi kwamba anajuta kwa nini niliolewa. Na anafika wakati mwingine anaona kwamba hivi kuishi peke yangu na kuishi maisha ya sura hii, mbona bora kuishi peke yangu kuliko kuishi katika maisha ya ndoa. Na yote haya siku zote kwa huzuni anazozipata, hali anayokabiliana nayo, anaona hapana, haya maisha mimi nimeshayakatia tamaa na hakuna haja ya kuendelea kuishi katika maisha haya. Inna kulla zawjin yuhibbu an yahya ma'a zawjatihi wa auladihi hayatun saida, hakika mume hupendelea, anatamani siku zote aishi na mke wake Pamoja na watoto wake maisha ya furaha. Wayaishu maahum fi dunya aishatan raghida, tena anatamani aishi maisha yake anaishi hapa duniani maisha ambayo atayafurahia, maisha ambayo anaona kwamba haya ndiyo maisha ya kuishi wanadamu katika maisha hayo. La mushkilatun, kusiwe na matatizo, kusiwe na kero, kusiwe na vikwazo. Aone kwamba anatamani aishi katika maisha ambayo anayafurahia maisha hayo. Ghaira anna alwaqi' alyawm, tofauti na matukio ambayo yapo siku hizi au zama zetu, ashakawa zaujia, yani bikathrati shakawa azaujia, yani yamezidi mashtaka, malalamiko yamekithiri kila kona unayopita unakutana na malalamiko ya wanandoa namna wanavyoishi. Mima ada ila kathrati khilafat, kiasi kwamba yani zile tofauti, magomvi ni kila siku. Hakuna mtu anaweza akakaa mwezi mmoja au mwaka mmoja akiwa amepumzika, lakini anaishi katika maisha ambayo kila siku kukicha, kila siku, mwezi, wiki ikipita, basi lazima kuna tofauti zinatokana katika maisha yao, kiasi kwamba zile khusumati, magomvi yale ya mle ndani yanapelekea hata wanaume kufikia kutamka matamshi ya kuwaacha wake zao, au wakati mwingine huweka matamshi ambayo wanakaa katika zile talaka zinaitwa talaka muallaka, kwa maana anatungikwa akaambiwa mwanamke kwamba in faalti kadha fa innaki talaktuka, kwamba ukifanya jambo fulani basi mimi kuanzia hapo nimekuacha, au usipofanya jambo fulani umeachika. Yani maisha yanakuwa ya sura hiyo. Wa baadhuhum, na baadhi yao, yastamilu talaqu almuallaqa, kama alivyosema in faalti kadha fa anti taliq, kwamba ukifanya jambo fulani basi umekuwa umeachika. Kwa kifupi, tukitazama haya maisha ambayo yapo sasa, anna akthar sualati nnas, maswali ambayo wanaulizana watu hivi leo, hasa wanaulizwa mashekhe zetu, watu ambao wana ibra katika dini, maswali ambayo wanakumbana nayo siku zote kwa asilimia kubwa ni maswali ambayo yanahusisha wanandoa, vile migogoro ambavyo ipo katika maisha yao, au wakati mwingine mashehe wanashughulika na kusuluhisha migogoro ya watu kuachana bila sababu hata za msingi. Fama asbabu nashuu dhahira almushkilati azawjia, ni sababu zipi ambazo zinapelekea hivi kukithiri matukio haya ya matatizo ya wanandoa? Wama ilajuha, na ni zipi tiba zake? Ibadallah, inyi waja wa Mwenyezi Mungu, min alasbabi almuaddiya ila saraa azawji wa nataijahu almurra aljahlu bilhayati zawjia, matatizo makubwa ambayo yanasababisha haya yote ambayo tunayashuhudia kwenye mitaa yetu, katika majumba yetu, sababu kubwa aljahlu bilhayati zawjia, ni watu kutokujua maisha ya ndoa, nini wanatakiwa wafanye. Mke hajui nini wajibu wake kwa mume wake, lakini pia hata huyo mume mwenyewe hajui wajibu wake kwa mke wake. Mbaya zaidi, kuna haki ambazo mwanamume anatakiwa azipate kwa mke, na mke kuna haki anazotakiwa kuzipata kwa mume. Wote hawa hawatekelezeani zile haki, na ndiyo matatizo sasa yanatokea, na matokeo yake ni moto kuwaka ndani ya nyumba zetu. Bal hayatu zawjia, bali maisha ya ndoa, hayatun fiha huququn wa wajibat kathira. Maisha ya ndoa ni maisha ambayo yanahitaji, kuna haki, kuna wajibu ambao kila mtu anatakiwa autekeleze kwa mwenzake. Waishu mushtarikun fi, Lakini ndani yake kuna maisha, kuna zile ambazo wanatakiwa katika maisha yao washirikiane katika kutatua zile changamoto ambazo zinatakiwa ziondoke pale ndani. Matokeo yake sasa, baada ya kukosekana hilo, kunakuwa sasa ndani hapatulii. Matokeo yake maisha yamekuwa ya maisha magumu, maisha ambayo hakuna anayetamani kuwepo katika mkataba ule. Faljahilu bilwajibati zawjia, asiyejua wajibu wake katika maisha ya ndoa, allati alaihi, ambayo ndio wajibu wake anatakiwa kutekeleza, kaifa sayuadiha, atautekeleza vipi wakati yeye haujui? Waljahilu bilhuquqi allati lahu, na yule ambaye hajui haki ambazo ndio zake anatakiwa azitekeleze au azitoe kwa mwenzake, kaifa sayuhsinu talbuha, namna gani anaweza akazifanya vizuri zile ambazo ndio haki anatakiwa azitoe. Faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, famin alhuquqi zawjia, miongoni mwa haki za wanandoa, annafaqatu min azauji ala alzauja, ni matumizi, kwa maana huduma ambazo anatakiwa azipate mwanamke ni wajibu na ni haki ya mwanamme ambayo anastahiki kuitoa haki ile, ahakikisha anampa mke wake. Lakini bil asafi shadid, hunaka azwaj, wapo baadhi ya wanaume ambao jukumu hili wamelikimbia, hawatekelezi jukumu hilo. Na miongoni mwa majukumu ambayo anatakiwa ayatekeleze kwa mke, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mwanamke anakula, mwanamke anakunywa, mwanamke anavaa, na mwanamke pia anapata huduma ya matibabu, lakini pia anapata sehemu ya kuishi. Hizi ni huduma ambazo mwanamme ni jukumu lake na ni wajibu wake azitekeleze kwa mke wake, na ikitokea mwanamke amezitekeleza huduma hizi, basi jua anafanya ihsani. Lakini tukiangalia leo katika maisha tunayoishi hivi leo, ni wangapi katika waume ambao wanawajibika kuzitekeleza hizi hukumu au hizi haki ambazo wanatakiwa wazitekeleze kwa wanawake? Matokeo yake wakati mwingine mwanamume hazitekelezi hizi, ima kwa sababu ya uvivu wa kutafuta riziki, au kwa sababu ya kwamba yeye amekuwa ni mtu tegemezi, amekaa hahitaji kutafuta namna ya kuihudumia familia. Na ndio leo familia zimekosa malezi ya baba na mama, tena hasatan wamekosa malezi ya wazazi wao wa kiume, kwa sababu wanaona jukumu hili, maadamu mwanamama anajishughulisha, anapika maandazi, anafanya hiki, anafanya hiki, basi yeye anahudumia familia na yeye amekaa amebweteka, hali ya kuwa hatekelezi wajibu huu. Endapo wajibu huu ukaondoka, mwanamme hatekelezi wajibu huu, basi ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kuleta matatizo katika familia. Wa hadha alfi'lu, na jukumu hili, min azauji ithmuhu adhimun, akifanya mwanamme akategemea mwanamke ndiye anayetafuta, ndiye anayelisha familia, ndiye anatafuta kodi ya nyumba, ndiye anatafuta watakula wapi, ndiye anatafuta mavazi, ndiye anatafuta watoto wasome, ajue mwanamme yupo katika madhambi makubwa ambayo anayafanya na anatakiwa arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutekeleza wajibu wake ambao ni haki anatakiwa aitekeleze. Lakini katika haki hii kwa upande wa wanawake, utawakuta wanawake wanataka mahitaji ambayo mahitaji hayo ni zaidi ya uwezo wa mwanamume. Hili linaweza likaleta pia matatizo katika familia, matatizo katika maisha ya ndoa, kwa sababu mwanamume atadaiwa Mahitaji ambayo uwezo huo haupo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kwamba mtu atadaiwa matumizi na mke wake kwa kadiri ya ule uwezo wa matumizi ambayo anaweza kuyamudu yale matumizi, lakini akidaiwa zaidi ya hapo, maana yake inaweza ikaleta matatizo na ikaleta mtihani katika maisha ya ndoa, kukakosekana utulivu na matokeo yake kukawa na magomvi mbalimbali ambayo yanaweza yakasababisha watu wakaachana au amani ikakosekana ndani ya nyumba. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, hali ya kuwa tunataraji malipo kwake. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hotuba yangu, miongoni mwa matatizo ambayo yanaleta shida katika maisha ya ndoa ni katika haki, miongoni mwa haki za wanandoa, taatu zauja li zaujiha, ni twaa ya mume kumtii, yani twaa ya mke kumtii mume wake, fima yaamuruha bihi wa yanhaha anhu, katika yale anayomwamrisha na yale anayowakataza. Walmushkilatu zawjia fi hadha alhaq, na tatizo katika maisha haya ya tatizo hili la twaa, kad takunu min azauji au min azauja. Kuna wakati mwingine tatizo linaweza likawa ni la mwanamme na kuna wakati linaweza likawa ni la mwanamke. Baadhi la azwaji, baadhi ya wanaume, au mina zauja, au baadhi ya wanawake, kad yaamuru zaujatahu bitaatihi fi maasiyati llah. Kuna wakati mwingine mwanamume anamwamrisha mwanamke kufanya mambo ambayo yanapelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kumlazimisha mambo ambayo hana uwezo nayo. Anamlazimisha kutekeleza jambo ambalo mwanamke huyo uwezo wa kulitekeleza hana. Hili linaweza likawa ni tatizo na matokeo yake likaweza kuleta mgogoro katika maisha yao. Lakini pia kwa upande mwingine, jambo hili halifai mtu kumwamrisha mke katika jambo ambalo linapelekea kumwasi Allah, au kumwamrisha katika jambo ambalo hawezi kulitekeleza, uwezo huo hana. Kwa upande wa mwanamke, bihaithi, kiasi kwamba yaamuruha bima yubah au yustata lakinaha ta'sihi wa tukhalifu. Kwa upande wa mwanamke tatizo linaweza likaja, ameamrishwa katika jambo ambalo ni la kumtii Allah au jambo ambalo ana uwezo nalo, lakini hayuko tayari kutekeleza, akakataa kutekeleza. Hili linaweza likaleta tatizo katika maisha. Na suala la kumtii mume, mke kumtii mume ni suala la wajibu na ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumpeleka mwanamke peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sallatil mar'a, pindi atakaposwali mwanamke swala tano, khamsuha wasamat shahruha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjuha, na akahifadhi akalinda tupu yake, wa ataat zawjuha, na akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhulil janna, ingia katika pepo, min ayi abwabin Aljanna shi'it, kwa mlango wowote wa peponi utakaoutaka. Kwa hiyo suala la kumtii mume ni suala la wajibu, lakini pia ni katika mambo ambayo yatampelekea mwanamke kumwingiza katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, haya ni sehemu ya haki ambazo mwanamume anatakiwa azitekeleze kwa mke, lakini pia mwanamke anatakiwa azitekeleze kwa mume. Maisha haya ya wanandoa wanatakiwa wayajue ni maisha ya kushirikiana, maisha ambayo mtu anatakiwa ayatekeleze. Mfano katika jambo tulilolizungumza, suala la kutoa huduma ya matumizi, ya chakula, ya mavazi, makazi, hili sio jukumu la mwanamke, na mwanamke akikufanyia basi jua anakufanyia ihsan. Na hata kama ana nyumba anamiliki, halafu wewe ukawa unaishi, akisema lipa kodi unatakiwa ulipe, kwa sababu ni jukumu lako wewe. Hiyo sio jukumu la mwanamke. Na mwanamke akitoa fedha yake akatoa katika matumizi, basi hiyo kakusaidia, na unatakiwa wewe tena uishi vizuri na mwanamke huyo, kwa sababu anakusaidia majukumu ambayo sio ya kwake. Na baadhi ya wanachuoni wakasema, mfano katika mavazi, mwanamke walau kwa mwaka, kwa mtu ambaye uwezo wake ni mdogo wa kuweza kutoa huduma ya mavazi, basi amnunulie mke wake walau mara mbili kwa mwaka. Kwa maana kipindi cha kiangazi, kipindi cha joto anunuliwe nguo zinazofanana na kipindi hicho, na kipindi cha baridi anunuliwe nguo ambazo zinafanana na kipindi hicho. Kwa maana jukumu la mavazi ni jukumu la mwanamume, jukumu la chakula ni jukumu la mwanamume, lakini pia jukumu la kuendesha familia, watoto na nini ni jukumu la mwanamume. Na si kuyakimbia majukumu haya na kujifanya sisi mamwinyi katika hili, halafu tukiwasifia wake zetu kwamba anajituma sana. Sio kazi yake kujituma, kujituma ni kazi yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika ya kheri tuweze kuyafuata, na atuonyeshe yale ya shari tuweze kuyaacha. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimis salah.